Usikate tamaa. Maisha ni mchezo. Sote tunaoishi tunaucheza mchezo huo wa maisha. Maisha kama michezo mingine ina matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna kutoka suluhu. Sayansi ya viumbe hai, yani biology, inasema baada ya tendo la ndoa, mbegu za kiume zinazoingia kwa mwanamke hufikia karibu milioni 300 na zote huanza kuogelea kwenda kukutana na ovari, yani yai. Sayansi inaendelea kusema kati ya mbegu hizo milioni 300, mbegu 500 ndizo huweza kufikia sehemu husika, yani kwenye ovari. Mbegu nyingine huchoka mapema na kufa njiani. Kati ya mbegu 500 zinazofanikiwa kufika kwenye yai, basi mbegu moja tu ndiyo hufanikiwa kushinda na kutengeneza kiumbe. Mbegu hiyo ni wewe unayetazama video hii. Kama usingeshinda mbio zile na kuwashinda wenzio milioni 300, usingekuwepo leo duniani. Umewahi kufikiri juu ya hili? Biolojia inatueleza kwamba ulikimbia mbio na kuwashinda wenzio milioni 300 ukiwa bado huna macho, huna miguu, huna mikono, huna kichwa wala tumbo. Ulikimbia mbio bila ya elimu yako na ukashinda. Ulikimbia bila cheti na ukashinda. Ulikimbia bila msaada wa mtu mwingine yeyote na ukashinda. Je, nini kinakufanya ufikiri kushindwa kwenye maisha leo hadi kukata tamaa? Kwa sasa una macho, una miguu, una sauti, una maarifa, una ujuzi wa neno la Mungu na mengine mengi. Kwa nini ushindwe? Kwa nini ukate tamaa? Basi muombe Mungu kwa kuwa na maono, kisha kuweka mipango thabiti, utafanikiwa. Usikate tamaa hata siku moja, kwani tayari ulishakuwa mshindi kwenye mashindano ya watu zaidi ya milioni 300. Kwa nini ushindwe leo? Changamoto ni sehemu ya maisha yetu, lakini kamwe usikatishwe tamaa na hizo changamoto. Kuwepo kwako duniani ni mpango kamili wa Mwenyezi Mungu. Ukuja duniani kwa bahati mbaya, lipo kusudi la uwepo wako. Hakikisha unalitambua kusudi hilo na kulitimiza. Haijalishi unapitia magumu gani wakati huu wa sasa, lakini amini kwamba ulizaliwa kushinda. Katika maandiko matakatifu tunakutana na mstari ufuatao. Huu ni katika Ufunuo aliopewa Yohana, ile sura ya 3 aya ya 18. Nitanukuu: nakushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kupaka macho yako upate kuona. Mwisho wa kunukuu. Maandiko hayo yanatushauri kusimama imara tunapopitishwa katika magumu. Ni kwamba changamoto hizo zitufanye kujiongezea thamani yetu kwa kupata maarifa zaidi na kuwa kama dhahabu iliyopitishwa kwenye moto, na ndipo Bwana atakapofungua macho yetu yapate kuona fursa kwenye changamoto tunazopitia, fursa zinazotufanya kuwa matajiri wa kuweza kuficha aibu ya uchi wetu na wa wahitaji wanaotuzunguka. Watu wengi hutumia chini ya 5% ya uwezo wao na baadaye kupiga kelele kuwa maisha ni magumu. Basi nakusihi kwamba amua sasa kubadilisha maisha yako kwa kutokata tamaa. Nilipokuwa Sumbawanga siku moja, nilikutana na maandishi kwenye duka moja yanayosomeka ni marufuku kukata tamaa. Maneno hayo yalinistua sana na kunifanya nifikirie sana siku ile kuwa kwa nini mwenye duka hilo badala ya kuandika jina lake kwenye biashara yake au matangazo ya vitu anavyouza katika duka lake, kaamua kuandika maneno hayo. Baada ya kufikiri sana, jibu lililonijia ni kwamba alipenda kila mteja wake anayekuja kununua vitu pale kwenye duka lake aondoke na ujumbe huo. Hiyo ndiyo ingekuwa furaha yake na si pesa anazopokea kwa kuuza bidhaa dukani kwake. Nami leo nakukumbusha kuwa usikate tamaa. Haijalishi unapitia magumu gani, haijalishi umepata hasara kiasi gani, haijalishi umekataliwa na waupendao au rafiki wa karibu, bali naendelea kusisitiza kuwa usikate tamaa. Hayo ni mapito tu, usirudi nyuma. Magumu ya jana yasikukatishe tamaa, bali yafanye yakukumbushe tu kuwa umakini unahitajika katika mipango na maamuzi yako. Kukata tamaa sasa kutakufanya uje uiage dunia bila kufanya chochote cha maana. Hutaacha chochote cha maana cha kufanya ukumbukwe na ndugu, jamaa na marafiki na taifa na dunia kwa ujumla. Yule mwenye duka Sumbawanga atakuja kukumbukwa kwa funzo alilotoa na analoendelea kulitoa kwa wateja wake na wote wanaopita karibu na duka lake kuwa ni marufuku kukata tamaa.
Kwamba mtu asikate tamaa, bali ageuze changamoto na masumbufu yanayomsonga kuwa sehemu ya kujiletea amani ya rohoni itakayomjaza nguvu na kumfanya asonge mbele mpaka afikie mafanikio. Nimalizie kwa nukuu mbili. Ya kwanza ni kutoka kwa Makilikita Amani ambaye ni mjasiriamali na mwandishi. Yeye anasema hivi: vipingamizi haviepukiki katika njia ya mafanikio, endelea kupambana bila kukata tamaa. Nukuu ya pili ni kutoka kwake Geoffrey Tenganamba ambaye vile vile ni mwandishi na mjasiriamali. Yeye anasema hivi: haijalishi uko wapi, umeumizwa mara ngapi, umepoteza mangapi, kama bado hujafa, unayo nafasi bado ya kuweka mambo yako sawa. Anaendelea kwa kusema, aliyekuacha hai mpaka leo bado anasubiri uonyeshe upekee wako. Tafuta amani ndani ya moyo wako, utaona mwanga na tumaini jipya. Vile vile Geoffrey anamalizia kwa kusema, ni kweli dunia ina mengi, lakini unayo mengi zaidi ya vile unavyofikiri. Basi usikate tamaa. Asante na karibu tena.